Nizungumze nawe, inua moyo wangu niseme nawe, oh. Tuongee lugha ya mbingu, dunia isisikie, oh. Natamani sana kuzungumza nawe, inua moyo wangu nizungumze nawe.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana na binti za Mungu duniani kote. Hii ni sauti ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Tumaini Kabuje wa kanisa la Uzima na Ushindi lililoko Biharamulo, Kagera, Tanzania. Ninapenda kukukaribisha katika kusikiliza na kusikia jumbe za sauti ya Bwana Yesu Kristo mwenyewe akizungumza na kanisa lake duniani kote kupitia vinywa vya watumishi wake waliopata neema ya kutumiwa kama vyombo tu ili kufikisha jumbe mbalimbali kwa kanisa na jinsi ilipasavyo kanisa la Bwana Yesu Kristo kuenenda katika ulimwengu huu wa sasa. Jumbe hizi ni maalum sana kwa kanisa kulionyesha njia ya utakatifu kama maneno matakatifu yasemavyo katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 27, pia katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari ule wa 14. Jumbe hizi ni upendo wa Bwana Yesu kwetu kwa jinsi alivyokuwa akijifunua katika ibada zetu zenye nguvu na uwepo wa Mungu na katika chumba cha maombi. Ni ombi langu kuwa Bwana Yesu Kristo kupitia Roho wake Mtakatifu akujalie neema ya kusikiliza, kusikia na kuamini jumbe hizi kwamba zinatoka kwake kwa ajili yako ambaye wewe ndiye kanisa. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 25, neno la Mungu linasema, angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Mungu akubariki sana. Karibu upate kusikia. Amen.
Sika ripokosaka rikolia mamasikli bosika liapokosaka lindalabosikli babasika ripokosaka limabasikli bosika rikoliandalabosikli mabasikli bosika. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nimeshuka wanangu kusema na nyinyi, nimeshuka wanangu kusema na nyinyi, nimeshuka wanangu kuzungumza na nyinyi. Mimi ni Mungu ambaye sitaki mageugeu. Mimi ni Mungu ambaye mimi sio kigeugeu, ambaye mimi sio kigeugeu. Mimi ni Mungu ambaye mimi sio kigeugeu. Hata niseme uongo, nikisema ndio ni ndio, nikisema hapana ni hapana. Maneno yangu mimi huwa hayajipingi. Mimi ni Mungu ambaye nikisema ndio, mwanadamu hawezi akatangua neno langu. Mwanadamu hawezi akatangua neno langu. Mwanadamu nisikie, huwezi ukatangua neno langu. Mimi Mungu nikisema ndio ni ndio, wala mwanadamu hawezi akanipinga mimi Mungu. Wanangu, siku nyingi nimezungumza nanyi, siku nyingi nimezungumza nanyi, nimesema nanyi hata kupitia neno langu, kwa kupitia watumishi wangu nazungumza nanyi, najaribu kuwatazamisha ni jinsi gani muelewe ya kwamba ni mimi Mungu niliyeketi katikati ya madhabahu yangu, na ni mimi Mungu ambaye nikisema ndio, mwanadamu hawezi akasema hapana. Wanangu, wanangu, nakumbuka nilisema nanyi nikawaambia ya kwamba nitatoa watumishi wangu mahali tofauti tofauti wakija kudhibitisha kile nilichosema na nyinyi. Lengo wanangu, nataka mnielewe ya kwamba ni mimi ambaye nilisema nimeketi katikati ya madhabahu yangu, na ni mimi ambaye nilisema ya kwamba mahali hapa nimepafanya kuwa makao, mahali hapa nimepafanya kuwa makao, kiti changu nimekikalisha katikati ya madhabahu hii. Oh, mahali hapa nimepafanya kuwa kimbilio. Mwanadamu hawezi akanitoa katikati ya madhabahu hii. Mwanadamu huwezi ukanitoa katikati ya madhabahu yangu kwa mawazo yako, huwezi ukanitoa katikati ya madhabahu hii kwa sababu wewe ya kutokutaka kutembea jinsi mimi Mungu ninavyotaka utembee, kwa sababu hutaki kuniamini, kwa sababu wewe mwanadamu una shingo ngumu, hutaki kunitii mimi Mungu, hutaki kunisikiliza mimi Mungu, mpaka umefikia wakati wa kubishana na mimi, mpaka umefikia wakati wa kubishana na mimi. Umeniambia mimi Mungu ni mwongo. Mimi Mungu sio mwongo. Mwanadamu, mimi Mungu sio mwongo. Mwanadamu nisikie, nasema hivi, mimi Mungu sio mwongo. Mwanadamu nielewe, mimi Mungu sio mwongo, na mimi Mungu huwa sijipingi. Mwanadamu waweza kujipinga na mwanadamu mwenzio, waweza kumjipinga na mwanadamu mwenzio, lakini nielewe kwa leo nasema nawe ya kwamba mimi Mungu sijipingi. Nikisema ndio ni ndio, nikisema hapana ni hapana. Mimi Mungu sio mwongo. Mimi Mungu sio mwongo. Mimi Mungu sio mwongo. Wanangu nisikieni, nataka mnapokusanyika mniabudu mimi Mungu katika roho na kweli. Nataka mnapokusanyika mbele zangu mniabudu mimi Mungu katika roho na kweli, ili sifa zenu ziweze kufika mbele zangu. Ni lazima pawepo na utakatifu, ni lazima muwe watu wa kujitakasa, ni lazima muwe safi ndani ya mioyo yenu. Acheni kujihesabia haki, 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 acheni kujihesabia haki. Mwanadamu, wapo ambao waliweza kujihesabia haki, wapo ambao waliweza kujihesabia haki wakanidanganya mimi Mungu, wakanidanganya mimi Mungu. Lakini baada ya hapo niliwakatilia mbali, kwa sababu mimi Mungu siku zote mimi sidanganywi na mwanadamu. Wapo waliojaribu kujihesabia haki, wapo waliojaribu kujihesabia haki, lakini waliponidanganya mimi Mungu niliwakatilia mbali. Wewe ni nani nisikukatilie mbali? Wewe ni nani nisikukatilie mbali? Wewe ni nani nisikukatilie mbali, ambaye hutaki kuamini, ambaye unajihesabia haki, ambaye hutaki kunitii mimi Mungu? Wanangu, mimi ni Mungu ambaye siku zote siwezi kufanya kazi ya hasara. Mimi ni Mungu ambaye siwezi kufanya kazi ya hasara, ambaye siwezi kufanya kazi ya hasara, ambaye siwezi kufanya kazi ya hasara. Nakumbuka wanangu mliponiita ya kwamba niwaonyeshe njia iwapasayo kuipitia, ndipo wanangu nami kwa majira ambayo mimi Mungu nilikusudia kuwajibu wanangu, niliwajibu. Na baada ya hapo nilianza kuambia wanangu, jitakaseni, ondoeni kila miungu mliojitengenezea. Wanangu, siwezi nikaketi mahali palipo na uchafu, siwezi nikaketi mahali palipo na uchafu, siwezi nikaketi mahali palipo na uchafu, siwezi nikaketi mahali palipo na uchafu. Wanangu, ndio maana nasema ya kwamba wakati watumishi wangu walipokuwa wakinifanyia mimi Mungu ibada katikati ya madhabahu yangu, walikuwa wakifanya anasa, walikuwa wakifanya ibada, lakini mimi Mungu nilipotaka kutengeneza utakatifu katikati ya madhabahu yangu, sikuhitaji kelele ya mwanadamu, sikuhitaji maneno ya wanadamu. Ndio maana hata wewe niliyokuita katikati ya madhabahu yangu, sema kweli yangu jinsi ilivyo. Usiangalie wanadamu jinsi wanavyokusema, usiangalie wanadamu jinsi wanavyokuongea. Mwanangu, hubiri kweli yangu, tangaza kweli yangu. Nimekuita mimi, hujaitwa na mwanadamu. Nimekuita nikutumie, nimekuita nikutumie tu. Mimi nakaa ndani yako, mimi nakutumia kama chombo tu. Mwanangu, nisikie mwanangu, niliyekuketisha katikati ya madhabahu hii, niliyekuketisha katikati ya madhabahu hii. Mwanangu, chunga kondoo wangu, walishe, Wafundishe katika njia iwapasayo kuipitia, waelekeze, waelekeze, waongoze. Chunga kondoo zangu, waelekeze katika njia iwapasayo kuipitia, wafundishe, waonye, wakaripie, waelekeze, wakemee. Yeyote atakayekubali kuonywa nawe, yeyote atakayekubali kukemewa nawe, oh, huyo ndiye nitapendezwa naye mimi Mungu. Maana mimi nafurahishwa na yule mwanadamu aliyejikana, hata kama akionywa katika ubaya anaoishi akubali, asikasirike, asiwe mtu wa kujihesabia haki. Wapo wanadamu wanaonywa wanakasirika, wapo wanadamu wanakemewa wanakasirika, wapo wanadamu wanaonywa katika tabia zao walizonazo, lakini wananikasirikia mimi Mungu. Nakwambia hivi, huwezi ukaufikia ule mji mtakatifu Yerusalemu. Ndani yake wataingia tu wale waliojitakasa, wale waliojitakasa ambao hawana doa lolote lile, ambao wameyafua mavazi yao, ambao wameyafua mavazi yao hayana taka yoyote ile. Wataingia wale tu waliofua mavazi yao, ambao hawakuruhusu mavazi yao wayachafue kwa masengenyo, wayachafue kwa manunguniko, wayachafue kwa kujihesabia haki, wayachafue kwa kuifuata dunia hii. Hao ndio watakaolipenya lile lango la watakatifu. Mwanadamu, acha kujipa asilimia nyingi ya kwamba wewe ni mtakatifu. Bado, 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 bado naona umekengeuka, bado naona hunitii mimi Mungu, bado naona unatembea nje na mapenzi yangu, bado naona, bado naona, bado naona mimi Mungu hujakaa jinsi mimi Mungu ninavyotaka ukae. Mtumishi wangu niliyekuketisha katikati ya madhabahu hii, sikia ujumbe huu mwanangu, na kutuma kwa wale wanaosimamia madhabahu, na kutuma kwa wachungaji, na kutuma kwa wachungaji, na kutuma kwa wachungaji ambao wanachunga kondoo zangu, ambao wanalisha kondoo zangu, ambao wanalisha kondoo zangu. Naona wanapoteza kondoo zangu kwa kupenda pesa. Naona wanapoteza pesa zangu kwa kondoo zangu kwa kupenda pesa. Naona wamepoteza kondoo zangu kwa kupenda pesa. Wanangu, na kutuma juu ya wachungaji, na kutuma kwa mara nyingine, na kutuma kwa mara nyingine. Vikao mnavyovikaa, vikao mnavyovikaa, majadiliano mnayoyajadili yatanifaa mimi Mungu kama mtasimamia kweli yangu, yatanifaa mimi Mungu kama mtasimamia kweli yangu, na kama mtawaelekeza watu kuishi katika maisha ya utakatifu. Mwanangu, na kutuma kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya watumishi ambao wanajiita kwamba ni watumishi, ambao wanasema hawawezi wakaihubiri torati yangu. Sikiliza mwanangu, nikwambie, na kutuma kwa mara nyingine, fikisha ujumbe huu, hubirini kweli yangu, mtanifurahisha wanangu kama mkisimama katika kweli hii niliyokupa. Kawambie kama akihubiri nje na haya niliyokupa wewe kuhubiri, wasahau kupenya lile lango, wasahau kufikia ule mji mtakatifu Yerusalemu. Sikiliza, mimi Mungu niliyesema nitabariki mjini, nitabariki vijijini, mimi Mungu sio muongo, siishiwi. Hata katika jiji kubwa wapo watu niliojisazia, wapo watu niliojisazia. Huwezi ukahubiri kweli yangu kwa sababu ya jiji kubwa, eti kwa sababu ni mjini. Sikiliza, mahali hapo mimi Mungu nipo, mahali hapo mimi Mungu nipo, kwa sababu wamekataa kutii kweli yangu, wamekataa mimi Mungu kuwaelekeza katika njia iwapasayo kuipitia. Njia yangu ni nyembamba sana, njia yangu ni nyembamba sana, na watakaoiona ile njia ni wachache waipitiao. Waambie Si kila asemaye Bwana Bwana ndiye atakaye ulisi uzima wa milele. Siku ile inakuja, wengi wataniuliza mimi Mungu, tuliponya wagonjwa, tulitoa pepo. Oh, nami Mungu nitawaambia, ondokeni kwangu ninyi, mimi siwajui. Simamieni kweli yangu. Mimi ni Mungu ambaye sijipingi. Ni kweli mwanadamu aweza kunidharau, ingali nimevaa umbo la mwanadamu, ingali namtumia mwanadamu nasema na wewe, lakini ni mimi Mungu, ni mimi Mungu nazungumza nanyi, ni mimi Mungu nasema nanyi. Kwa upendo wangu bado nawatafuta wanangu, kwa huruma zangu bado nawarejesha katika kweli yangu. Hubirini kweli yangu kama watumishi wangu walivyojitoa kwa ajili ya kutangaza kweli yangu, kama mtumishi wangu Paulo alijitoa kwa ajili ya kutangaza neno langu, kwa ajili ya kulieleza kanisa, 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 kanisa. Sioni kanisa katika ulimwengu, sioni kanisa, sioni kanisa. Kanisa limeniasi, kanisa limeniasi, halipo kanisa katikati ya ulimwengu huu, kanisa halipo katikati ya ulimwengu huu. Nalitafuta kanisa, nalitafuta kanisa watakalonikubali mimi Mungu niwaongoze, watakaonikubali mimi Mungu niwaelekeze, watakaonikubali mimi Mungu niwaonye, niwarudi. Oh, kanisa halipo, kanisa halipo. Nalitafuta kanisa. Mwanangu, kujifunua mahali hapa sijajifunua kwa hasara. Wewe utakayeniona kwamba kujidhihirisha katikati yenu nimejidhihirisha kwa hasara, basi utakuwa ni wewe. Utakayekataa kunitii wewe uliopo kwa wakati huu. Wapo watumishi wangu wengi nitakaowaleta katikati ya madhabahu hii, watakaosimama kuendekeza kweli hii niliyoiachilia katikati ya madhabahu hii. Ipo nguzo ya kweli ing'aayo yenye nyota 12 ambayo imezungukwa na wazee 24 na wenye uhai wanne ambao wanaisimamia kwa ajili ya kuitangaza kweli yangu. Mwanadamu, huwezi ukang'oa nguzo niliyoisimika katikati ya madhabahu hii. Huwezi ukang'oa taa nuru niliyoiachilia katikati ya madhabahu hii. Mliniomba niwape mwanga kama wana wa Israeli wakati nilipokuwa nikiwaongoza wakati wa usiku, niliwapa mwanga. Wanangu, ingali ni mchana, ingali ni usiku, ninyi nimewaangazia. Ingali ni mchana mnatembea mnaona, lakini bado wanangu nimewaangazia, mnayo nuru. Ingali ni mchana ni usiku, bado nuru yangu mimi Mungu haijawaacha. Nawaelekeza, nawafundisha, nawaongoza. Kawaambie wasiposimamia kweli hii katikati ya madhabahu zao, mimi Mungu nitawaacha. Mwanadamu, chagua hivi leo ni nani utakayemtumikia. Mwanadamu, chagua hivi leo ni nani utakayemtumikia. Je, ni mimi Mungu niliyezifanya mbingu na nchi, au ni Mungu wa Baali? Je, ni mimi Mungu niliyewavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, au ni Mungu wa Baali? Chagua. Wanangu, kawaeleze, wasiposimamia kweli yangu, wasiposimamia kweli yangu, hata hayo makusanyiko hayatakuwa na faida mbele zangu. Aheri mkaketi mkaacha, kwa sababu kadiri mnavyojadili mambo yaliyo kinyume na kweli yangu, kadiri mnavyojadili mambo yanayokinzana na maneno yangu, yanayokinzana na imani yangu, oh, mnanirudisha msalabani kwa mara nyingine. Mnanirudisha msalabani kwa mara nyingine. Kawaeleze, kawaeleze. Mimi Mungu nikisema ndio, oh, mwanadamu hawezi akapingana na mimi. Mwanadamu huwezi ukatangua neno langu nililoliandika katika kitabu kitakatifu, huwezi. Neno langu litasimama, Vitu vyote vya ulimwengu vitaisha. Vitu vyote vilivyoko duniani vitaisha, vitapita. Hata hayo majumba unayoishi sasa yatapita, yatateketea. Hata hayo magari ulionayo, hata hizo mali ulizonazo, nina uwezo wa kuteketeza. Hata huo uzao ulionao, nina uwezo wa kuteketeza. Lakini neno langu litasimama milele na milele. Mwanadamu, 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 kama mimi Mungu niliruhusu Ayubu mtumishi wangu afiwe na watoto wake, afiwe na mali zake, afiwe na mali zake, lakini pamoja na hayo mtumishi wangu Ayubu hakuniasi mimi Mungu. Wewe ninakuelekeza, nasema na wewe na kuongoza katika njia ya haki, na vyote nilivyokupa bado unavyo, bado unavyo, huugui, bado nakulinda mimi Mungu. Lakini bado mwanadamu hunitii tu, huniamini tu, hunitii tu, huniamini mwanadamu. Mimi Mungu ndiye niliyoshika uhai wako. Mimi Mungu ndiye niliyeshika uhai wako. Mwanadamu hawezi akashika uhai wa mwanadamu mwenzie. Sikiliza, sikiliza, hao viongozi wenu vipofu, hawana uhai, hawana uhai. Ndio maana nawaeleza ya kwamba kawaambia wafundishe watu wangu kweli, wakahubiri kweli ulimwenguni, wakatangaze, wakahubiri, wakawaelekeze watu wangu katika njia wapasao kuipitia. Mimi Mungu sijipingi. Nina hasira na mwanadamu anayejiita ananitumikia mimi Mungu, lakini amenikataa. Nina hasira na wewe mwanadamu, nina hasira na wewe mwanadamu unayejiita unanitumikia mimi Mungu, lakini ndani ya moyo wako umenikataa mimi Mungu. Usiponisikia leo, usiposikiza haya maneno ninayokueleza leo, naenda kukukatilia mbali. Mimi Mungu huwa siangalii cheo cha mwanadamu. Mimi Mungu huwa siangalii mwanadamu jinsi alivyo. La sivyo, hata Lusifa nisingelimshusha wakati alipojinua. Sikiliza mwanadamu, yupo ambaye aliyekuwa akijiita katikati ya ufalme wangu, yeye ana sauti nzuri, anaweza kunisifu mimi Mungu, lakini alipotaka kujikuza nilimshusha. Sikiliza, mwanadamu yeyote yule anayenitumikia mimi Mungu ni mdogo, yampasa kushuka. Hakuna mwanadamu aliye mkubwa chini ya ulimwengu huu. Hakuna mwanadamu aliye mkubwa chini ya jua hili. Ninyi ni wadogo, ninyi ni wadogo, ninyi ni wadogo. Na yeyote atakayejifananisha kuwa mtoto mdogo, huyo ndiye atakayeulisi uzima wa milele. Yeyote atakayejifanya yeye kuwa mtoto mdogo, huyo ndiye atakayeulisi uzima wa milele. Kawaeleze, kawaeleze, kawaeleze kwamba wakikataa kunitii mimi Mungu, hekima hiyo wanaoitegemea kwa wanadamu naenda kuwafanya kuwa fedhea, naenda kufanya madhabahu zao kuwa fedhea, kwa sababu haitanifaa kitu mimi Mungu kama bado hizo madhabahu mnazitumia kwa ajili ya kupoteza wengi. Haitanifaa kitu mimi Mungu. Nasema hivi, haitanifaa kitu mimi Mungu. Kawaeleze, kawaeleze, mimi Mungu huwa siziakiwi. Nikisema ndio ni ndio, nikisema hapana ni hapana. Wanangu, acha niwaambie hiki kitu ya kwamba kama kuna mahali mimi Mungu niliweza kuachilia neema kama hii, mwanadamu akakataa akanipinga mimi Mungu, mimi Mungu huwa naondoka. Baada ya hapo shetani anashuka kukalia kile kiti. Baada ya hapo shetani anakuja kukalia ile madhabahu. Ukikataa kuongozwa na mimi Mungu, lazima tu utaongozwa na Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani. Mimi ni Mungu niliyezifanya mbingu na nchi.
Ambaye mwanadamu nilimuumba kwa mikono yangu, ambaye nilivijaza vitu vyote ambavyo vimejaza ulimwengu huu. Mimi Mungu ndiye niliyezungumza na nyinyi. Wanangu, wanangu mnaofundisha kweli, wanangu mnaofundisha kweli yangu, endeleeni kuongeza bidii. Fanyeni bidii kunitumikia mimi Mungu. Fanyeni bidii kuwaeleza watu ukweli. Hata kama mwanadamu akipotea au amepotea huku, kweli tayari mmeshamfikishia. Mwanangu, sikiliza niwaambie, fundisheni kweli. Msiangalie wingi wa watu, msiangalie makusanyiko ya watu, msiangalie wingi wa watu. Sikiliza, sikiliza, hubirini wa kweli yangu pasipo kuangalia idadi ya watu. Kadiri mnavyopaza sauti zenu kwa kulitangaza neno langu, kwa kuitangaza kweli yangu, sauti hii inawafikia wengi. Waweza kujiona uchache wenu mlivyo, lakini aminini, wanaosikiliza ni zaidi yenu ninyi mlioko hapa. Ongezeni bidii kuhubiri kweli yangu. Mahali popote nitakapowatuma, muende mkahubiri kweli yangu, msikatae, msisite. Nenda. Nitakapokwambia nenda mahali fulani kahubiri kweli yangu, usisite. Maneno yale nitakayokuelezea, nitakayokupa kwa ajili ya kusema, waambie. Wanangu, mimi sipendezwi na machukizo, mimi sifurahishwi na mtu anayejipamba. Mwanadamu anayejipamba, mwanadamu anayejipamba, mimi huyo sipendezi naye. Wanangu, wanangu, wale watakaoufikia mji mtakatifu Yerusalemu ni wale nitakaowafananisha kama mtumishi wangu Debora, kama mtumishi wangu Dorcas. Hao ndio watakaoweza kulipenya lile lango. Wanangu, watakaolipenya lile lango, watumishi wangu, watumishi wa kike ambao nimewachagua kuitenda kazi yangu, fundisheni, fundisheni kweli yangu. Wanawake wengi wametoka nje na mapenzi yangu mimi Mungu, wametoka nje na mapenzi yangu mimi Mungu. Wanawake wengi shetani amewanasa katika mitego ya dunia hii. Fundisheni kweli yangu. Waambieni wanadamu, mimi sipendezi na haya, sifurahishwi na haya. Waeleze, waeleze, hata kama wakikupinga, lakini fikisha ujumbe niliokupa. Fikisha ujumbe niliokupa. Fikisha ujumbe niliokupa. Fikisha ujumbe niliokupa kwa ajili ya kanisa lote lililoko ulimwenguni. Kwa kanisa lililoko ulimwenguni, fikisha haya ya kwamba mimi Mungu sipendezwi na mwanadamu anayefuata ulimwengu huu. Kama ambavyo mtumishi wangu Paulo nilivyoweza kumtuma kwa kanisa lililoko Efeso, kwa kanisa lililoko Galatia, ndivyo nawe nakutuma kwa kanisa lililoko ulimwenguni. Wahubirie kweli yangu, waeleze, wafundishe kweli yangu. Mimi Mungu sijipingi. Mimi Mungu sijipingi. Mwambie tu mwanadamu ambaye hata yasadiki haya, mwambie hata kama mimi Mungu akinishawishi kwa sadaka zake, hata kama mimi Mungu akinitolea mali zake, lakini kama ameupenda ulimwengu kuliko kunipenda mimi Mungu, sitamchukua siku ile. Sitamchukua, sitamchukua, sitamchukua. Wanangu, waelezeni watu ukweli, siku zimebaki chache, mimi Mungu nirudi kulinyakua kanisa. Muda umebaki kidogo, mimi Mungu nirudi kulinyakua kanisa. Kwa saa au kwa muda usiozania, au kwa siku usiozania, kwa dakika usiozania, kwa sekunde usiozania, mimi Mungu nitarudi kulitwaa kanisa. Kaeni maisha ya utakatifu, Kaeni maisha ya kunitegemea mimi Mungu. Ishini maisha ya kunitegemea mimi Mungu. Jitakaseni kila paitwapo leo. Mwanadamu, acha kujihesabia haki, acha kuhukumu wengine, jihukumu kwanza wewe mwenyewe, ndipo upate kuwahukumu wengine. Siku zimebaki chache, jitakaseni kila paitwapo leo. Mwanadamu, kuwa mwanadamu wa kujitakasa kila dakika, kila sekunde, kila muda, maana hujui ni muda gani mimi Mungu nitarudi kulinyakua kanisa hili. Siku haijulikani, wala muda haujulikani, wala dakika hazijulikani, wala sekunde hazijulikani, ya kwamba mimi Mungu nitarudi wakati gani kulinyakua kanisa. Mwanadamu, hilo ni fumbo katika maisha yako, litambue hilo. Ndio maana nakwambia ya kwamba jitakase, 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 jitakase. Kaa tayari kama msafiri wa ulimwengu huu anavyojiweka tayari kwa ajili ya kusafiri. Wewe ni msafiri, unaelekea jiji lile ambalo nimewaandalia. Jiweke tayari kwa ajili ya safari ulionayo. Jiweke tayari kila wakati kwa ajili ya safari ulionayo. Wanangu, wanangu, hubirini kweli yangu. Nikisema maneno kama haya, aminini tu. Waliokubali kuishika kweli yangu, waliokubali kutembea katika mapenzi yangu. Si kwamba ninyi wanangu mmekamilika, hapana. Si kwamba ninyi wanangu mlioketi katikati ya madhabahu hii mmekamilika, hapana. Ndio maana nanyi hata mkijaribu kutoka nje na mapenzi yangu, mimi Mungu nawaonya, maana naona bado hamjakamilika. Ndio maana nawaonya, ndio maana nawakemea. Liko jukumu moja tu ambalo wanangu nimewapa kwa ajili ya kutangaza kweli yangu, kwa ajili ya kuhubiria ulimwengu kweli yangu. Hubirini kweli yangu. Yeyote atakayeishika kweli yangu, huyo ndiye atakayeurithi uzima wa milele. Yeyote atakayesadiki maneno ya kitabu hiki, huyo ndiye atakayelisi uzima wa milele. Wanangu, mimi nitawatumia kama chombo tu, lakini mnenaji mkuu nitakuwa mimi Mungu. Nimesema nanyi hata mchana huu, nimezungumza nanyi kwa njia ya neno, kwa kumtumia mtumishi wangu. Nimewapa mtumishi wa thamani ambaye ninyi mnamuona ni kama mtu wa kawaida tu, ninyi mnamuona ni kama mtu ambaye haeleweki, ninyi mnamuona ni mtu ambaye kana kwamba hana hekima mbele zenu. Lakini acha niwaambie, msipomthamini ninyi, wapo wanaomthamini. Msipomtunza ninyi, wapo watakaomtunza. Msipomjali ninyi, wapo watakaomjali. Ndio maana siku ile nitawaambia, nilikuja kwenu, hata maji ya kunywa hamkunipa, hata chakula hamkunipa, hata hamkunivisha. Wanangu, wanangu, mimi Mungu natenda kazi pamoja na wanadamu. Mimi Mungu natenda kazi pamoja na wanadamu. Wanangu, kama hamtoweza kuishi katika maelekezo niliyowapa, katika maagizo niliyowapa, katika maagizo niliyowapa, sikiliza, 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 sikiliza. Mahali popote pale nilipomuita mtumishi wangu, lazima nilimpa watu wa kutenda kazi pamoja na yeye. Tazama, wakati nilipomuita mtumishi wangu Musa, nilimpa Haruni wa kuweza kutenda kazi pamoja na yeye. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mwanadamu, najaribu kukutazamisha katika haya ili upate kunielewa ni mimi Mungu ninayezungumza, ili upate kuniamini ni mimi Mungu niliyesema ya kwamba hapata kuwa na tasa katikati ya madhabahu yangu. Uniamini basi, ni mimi Mungu niliyezungumza miaka iliyopita ya kwamba matasa watafunguliwa. Hata leo nimeshuka tena katikati yako nikikwambia hapata kuwa na tasa katikati ya madhabahu yangu. Hata leo nimeshuka tena kukuthibitishia ya kwamba wewe usiyemtunza mtu wa nyumbani mwako, hata mimi Mungu hunifai kitu. Siku zote nabii wa nyumbani huwa haheshimiki, hata siku hii.
Tazama, Daudi hawakuweza kumheshimu. Ni mtu aliyekuwa anadharaulika katika nyumba ya Yese, ni mtu aliyekuwa anadharaulika. Oh, lakini wale ambao aliona ya kwamba hao ndio wanamfaa, aliweza kuwaleta mbele zangu. Mimi Mungu niliwakataa. Mimi Mungu niliwakataa. Mimi Mungu niliwakataa. Mimi Mungu niliwakataa. Oh, yupo mmoja niliyemkusudia katika nyumba ya Yese, katikati ya madhabahu hii, nitakayemtumia juu ya mataifa aweze kutangaza kweli yangu, aweze kuhubiri kweli yangu, aweze kutangaza kweli yangu. Natafuta mtu, natafuta mtu nimtumie atakayeweza kusimama kufundisha kweli yangu. Nimempata, nimempata. Ingali kwa macho ya nyama hawezi kufanana na mimi, ni mwanadamu kama wewe ulivyo. Haruni nimemketisha katikati ya madhabahu hii. Musa naye pamoja na fimbo yake nimemketisha katikati ya madhabahu hii. Yoshua nimemketisha katikati ya madhabahu hii. Paulo nimemketisha katikati ya madhabahu hii, atakaye lililia kanisa. Oh, nimeketisha watumishi wangu katikati ya madhabahu hii, waliokubali kudhihakiwa kwa ajili ya jina langu mimi Mungu, watumishi wanaoandaliwa katikati ya madhabahu hii. Sikiliza, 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 sikiliza. Katikati ya madhabahu hii wapo akina Samueli, akina Eliya watakaoitenda kazi yangu katikati ya madhabahu hii. Wapo, wapo. Nimeachilia vipawa vyote katikati ya madhabahu hii. Wapo watakaoishindania imani yao kama ambavyo mtumishi wangu Danieli aliweza kuishindania imani yake, kama ambavyo mtumishi wangu Stefano alikubali kupondwa kwa mawe kwa ajili ya jina langu mimi Mungu. Bado natengeneza, bado naandaa askari watakaosimama kwa ajili ya kusimamia kweli yangu. Bado naandaa askari watakaosimama kwa ajili ya kupindua ulimwengu huu, watakaompindua shetani aliyekama kanisani, aliyekalia madhabahu. Wapo na waandaa katikati ya madhabahu hii. Sasa mwaweza kujitazama mkajidharau, lakini amini, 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 akina Samueli wako mahali hapa, akina Yoshua wako mahali hapa, oh, akina Stefano wako mahali hapa, akina Paulo wako mahali hapa, oh, wako mahali hapa, akina Gideoni ambao bado nachuja, bado sijapata askari aliye mwaminifu, aliye mwaminifu, aliye mwaminifu, aliye mwaminifu, aliye mwaminifu, aliye mwaminifu. Wanangu, ingali hata kama mpo askari mlioaminifu katikati ya madhabahu yangu, siwezi nikawataja mimi Mungu, kwa sababu nakijua kiburi cha mwanadamu kilivyo, nakijua kiburi cha mwanadamu kilivyo. Elewa tu hivi mimi Mungu ninavyozungumza. Mwanangu, tambua haya upate kuufundisha ulimwengu, yaelewe haya upate kuufundisha ulimwengu. Kwa macho yako umeona, umetazama, kwa masikio yako umesikia. Oh, kwa masikio yako umesikia, na kwa ufahamu wako umeona ukafahamu. Lakini eleza, wafahamishe wengine ni njia ipi wapasao kuipitia. Waeleze, waeleze, wafundishe, waelekeze. Sihitaji mwanadamu aliye mzembe katikati ya madhabahu yangu. Sihitaji mwanadamu aliye mzembe katikati ya madhabahu yangu. Aheri nikabaki na wanadamu watano, watanitosha sana, watanitosha sana katikati ya madhabahu yangu. Sihitaji mwanadamu kimvuli katikati ya madhabahu yangu. Sihitaji mwanadamu kimvuli katikati ya madhabahu yangu.
Kumbuka, unapokuja katikati ya madhabahu yangu, unapokuja katikati ya madhabahu yangu, nakupa shamba kwa ajili ya kulilima. Huwezi ukaja katikati ya madhabahu hii nisikupe kazi ya kufanya. Huwezi ukaja katikati ya madhabahu hii nisikupe kazi ya kufanya. Na yeyote aliyeketi katikati ya madhabahu hii ana kazi ya kufanya. Wengine wamekalia huduma zao, wamekalia vipawa vyao nilivyowapa kwa sababu ya shida zao mbalimbali, kwa sababu ya visingizio vyao mbalimbali. Lakini acha mwanadamu nikueleze, acha mwanadamu nikwambie, kama usipokitendea kazi hicho kipawa nilichokupa, sikiliza, shamba lako litaendelea kujawa na manyasi, shamba lako litaendelea kujawa na manyasi. Ona, siku zote mimi Mungu nasema ya kwamba mti usiozaa yanipasa ni ukate. Ndio maana nasema sihitaji mwanadamu kimvuli katikati ya madhabahu hii. Sihitaji mwanadamu kimvuli katikati ya madhabahu hii. Sihitaji mwanadamu anayenitumikia kwa kimvuli, sihitaji. Kama huelewi ni nini cha kufanya katikati ya madhabahu yangu, niombe mimi Mungu, nitakueleza, nitakwambia unapaswa nitumikie kwa sehemu hii. Mwanangu, hata kulinda madhabahu yangu isiharibike na yenyewe ni kalama. Hata kutuliza watoto kanisani wasipige kelele wakati mimi Mungu ninapowahudumia na yenyewe ni kalama. Wewe unayesema ya kwamba huna kazi ya kutenda katikati ya madhabahu yangu, huna kazi ya kufanya, wewe utakuwa ni mwongo. Wewe utakuwa ni mwongo. Wewe utakuwa ni askari ambaye sio mwaminifu. Ni yakupasa utoke katikati ya madhabahu yangu. Askari yoyote yule ambaye anaitenda kazi yangu lazima awe na silaha. Lazima awe na silaha mikononi mwako. Je, umeshika nini wewe hapo ulipo? Umeshika nini hapo ulipo? Wanangu, sikia, sikia mwanadamu, wewe niliyekupa elimu ukapata kujua kusoma, ukapata kujua kuandika, ya kupasa uwe na Biblia, ya kupasa uwe na daftari. Ni mimi Mungu ninayezungumza haya, sio mwanadamu. Usiangalie mwili huu niliouvaa kwa ajili ya kutumia, usiangalie. Ni mwanafunzi yupi anayeweza kufaulu darasani kama hana daftari na kalamu? Ni mwanafunzi yupi anayeweza kufaulu darasani kama hana daftari na kalamu? Jiulize wewe ambaye huna daftari, ambaye huna hata Biblia niliyoandika maneno yangu matakatifu. Je, ndio maana huniamini hata mimi Mungu nikishuka katikati yenu kusema? Ndio maana usadiki hata yale ninayoshuka kuzungumza na nyinyi? Ndio maana hata kama nikituma watumishi wangu kukuonya unasema mimi Mungu ni mwongo, wakati mimi Mungu ni mkweli. Laiti ungelikuwa na kitabu cha maneno yangu matakatifu ungelichukua ukasoma. Ningesema na wewe, fungua kitabu cha Mathayo sura ya 20 soma, ningekuelekeza, ningesema na wewe. Lakini kwa sasa hivi huna, ndio maana unapingana na mimi. Wanangu, sikia, sikia agizo hili, sikia agizo hili. Kama wewe upo katikati ya madhabahu yangu, unajua kusoma, unajua kuandika, ya kupasa ukae kidarasa, ya kupasa ukae kidarasa, ya kupasa ukae kidarasa. Wanangu, mimi ni Mungu ambaye hata zamani nilifundisha kwa mfano. Tazama mfano wa mwanafunzi ambaye yuko darasani, ambaye yuko makini, akifundishwa neno ambalo ni gumu kwake, ndio maana huwa na dictionary, ana kamusi, lengo apate kuelewa. Mwanadamu, na kutazamisha haya, hata mimi ninapokufundisha katikati ya madhabahu yangu, ninapokuelekeza dictionary, kamusi kuu ulionayo ni neno langu ambayo ni Biblia. Neno lolote ambalo linaweza likawatumia watumishi wangu wakafundisha na usielewe, chukua Biblia, soma. Mimi Mungu nitakuelekeza, nitakufundisha. Wanangu, wanangu, bila neno langu mimi Mungu Kukaa ndani ya nafsi yako, kukaa ndani ya moyo wako. Huwezi ukamshinda shetani bila neno langu. Huwezi ukampiga shetani bila neno langu. Huwezi ukampiga shetani bila neno langu. Na ili shetani akuogope, na ili shetani akikuona atetemeke, ni lazima neno langu mimi Mungu likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Mwanadamu, nielewe, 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 nielewe. Maana hata hivyo maandiko yangu matakatifu yanasema njia iendayo uzimani ni nyembamba sana, imesonga sana, imesonga sana, na wale waionao ni wachache sana, sio wengi, ni wachache sana. Lakini njia iendayo upotevuni ni pana sana, lakini waipitiao ni wengi sana. Ni wale waliokataa kunitii mimi Mungu, ni wale wanaopingana na amri zangu mimi Mungu, ni wale wanaopingana na amri zangu. Wanangu, huwezi ukasema ya kwamba unaweza ukafikia ule mji mtakatifu Yerusalemu kama ndani yako hakuna upendo. Acheni kuwa na upendo wa unafiki. Wanangu, nasema hivi, acheni kuwa na upendo wa unafiki. Wanangu, kuhubiri utahubiri, kutoa sadaka utanitolea sadaka, kufanya kazi yoyote ile nitakayokuagiza utafanya, lakini ndani yako kama hakuna upendo ni sawa na bure. Maneno hayo yote yamefungwa katika upendo. Pendaneni ninyi kwa ninyi, heshimianeni ninyi kwa ninyi, msije mkadharauliana. Pendaneni ninyi kwa ninyi. Na mtu yoyote yule anayempenda mwenzie lazima muonye anapotenda mabaya, lazima muonye katika upendo. Onyaneni katika upendo, fundishaneni katika upendo, elekezaneni katika upendo. Wanangu, onyaneni, fundishaneni katika upendo, msaidizane katika upendo. Sikiliza, sikiliza, kuna wanadamu wanaweza kutoa misaada kwa watu, baada ya hapo wanabaki kuwasema. Huo sio upendo. Huo sio upendo wangu mimi Mungu. Huo sio upendo utokao kwangu mimi Mungu. Huo sio upendo utokao kwangu mimi Mungu. Unapomsaidia mtu, msaidie jinsi mimi Mungu nilivyokuelekeza kumsaidia. Sio kwamba unamsaidia baada ya hapo uwe mtu wa kumsemea. Huo sio upendo. Huo sio upendo. Huo sio upendo. Huo sio upendo. Unapomsaidia mtu, msaidie katika upendo, katika kweli, katika uvumilivu, katika utulivu. Msaidie, saidie katika upendo. Usije ukamsaidia baada ya hapo uanze kumsema mtaani, uanze kumsengenya. Ndio maana mimi Mungu ninaposhuka katikati yenu kusema na nini na ninyi, nawaambia acheni masengenyo, bado nayaona masengenyo yapo katikati yenu. Wanangu, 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 mimi Mungu huwa sijipingi. Mimi Mungu huwa sijipingi. Nimekusudia kutenda mambo makubwa katikati ya madhabahu yangu. Nimekusudia kutenda mambo makubwa katikati ya madhabahu yangu. Nimekusudia kuleta watu walio na shida katikati ya madhabahu yangu. Nimekusudia kuleta watu waliofungwa na shetani ili wapate kufunguliwa katikati ya madhabahu yangu. Wanangu, wanangu, nakumbuka wiki iliyopita kuna wanangu waliweza kuja katikati ya madhabahu hii kuombewa wakihitaji watoto. Mwambie mtumishi wangu Rebeka nimefungua tumbo lake, kwa sababu niliposema nao walinitii mimi Mungu. Waliondoa uzuri wao, waliondoa sanamu walizokuwa wamejitengenezea katikati ya miji yao. Aliondoa, amenitii mimi Mungu. Lakini mwambie ya kwamba mimi Mungu nimefungua tumbo lake. Namwambia ya kwamba waombe sana, waombe sana katikati ya ukoo wao. Kuna nyota ya baraka niliyoiachilia katikati ya ukoo wao.
Kuna nyota ya mafanikio niliyoiachilia katikati ya ukoo wao, lakini shetani anajaribu kutaka kufanya vita juu yao kupitia uzao, kwa sababu wanaposoma wanafanikiwa, shetani kile kitu hafurahii. Mwambie anitegemee mimi Mungu. Waombe sana, waombe sana, waombe sana, waombe sana, waombe sana. Vile vile mwambie mtumishi wangu Rebeka aendelee kutengeneza, aendelee kutengeneza. Mwambie aache kuuza vitu vilivyo haramu mbele zangu mimi Mungu. Mwambie aache kuwauzia watu machukizo ninayoyakataa mimi Mungu. Mwambie awe na biashara, aniombe nimpe biashara mimi Mungu atakayoifanya. Hiyo ndio nitapitia kumbariki mimi. Wanangu, mwambie nimewafungua. Wakiendelea kunitii mimi Mungu, nitawapatia watoto kwa wakati na kwa majira. Maana mimi Mungu huwa silengi tu mwanadamu anayekuja kutafuta uzima tu, anataka tu apate haja ya moyo wake, na baada ya hapo aniache mimi Mungu. Sipendezi na wanadamu wa namna hiyo. Na angalia uponyaji wa nafsi yake kwanza, baada ya hapo nitamzidishia. Ndio maana mimi nasema katika maandiko yangu matakatifu ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wangu mimi Mungu, na hayo yote mtazidishiwa. Wanangu, wanangu, ishini kwa kunitegemea mimi Mungu, na yeyote atakayeweka tegemeo lake kwangu mimi Mungu sitamwacha, sitampungukia. Wanangu, nitatembea pamoja na ninyi kama nilivyoweza kutembea na mtumishi wangu Enoka. Nitatembea na ninyi kama nilivyoweza kutembea pamoja na mtumishi wangu Musa. Nitasema na ninyi, nitasema na ninyi kwa njia yoyote ile, mimi nitazungumza na nyinyi. Takeni sana mimi Mungu kunijua zaidi, maana hata hivyo bado mnahitaji kunijua mimi Mungu. Wanangu, yasikieni haya ambayo mimi nawaambia, yaishini haya ambayo mimi nawafundisha kila paitwapo leo. Mwanadamu nielewe, neno lolote lililosikika masikioni mwako, tambua ya kwamba hilo neno ndilo hukumu yako. Hutakwepa wala hutaweza kupinga. Huo ndio ukweli. Neno lolote unalolinena kutoka ndani ya kinywa chako, hilo ndilo litakuwa hukumu yako. Iweni na kiasi katika mambo yote. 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 Wanangu, iweni na kiasi katika mambo yote. Hata kama unapozungumza na mtu wa mataifa, jitahidi kuzungumza naye kwa hekima na kwa akili. Uwe na kiasi, uwe na kiasi. Angalia, neno lolote unalolizungumza kwa mtu wa mataifa liwe linalenga uponyaji wa nafsi yake. Msije mkawa watu walopokaji, msije mkawa watu wa kulopoka, wala msije mkawa watu wa kutukana vibaya. Hapana, iweni na kiasi katika mambo yote. Mwenye masikio na asikie haya ambayo Roho wa Mungu Ayaambia makanisa.
Inua moyo wangu nizungumze nawe, inua moyo wangu niseme nawe, oh. Tuongee lugha ya mbingu, dunia isisikie. Oh. Natamani sana kuzungumza nawe. Inua moyo wangu nizungumze.